Mimi naitwa Shamsi Nahodha, mbunge Kijitoupele, naangalia Maelezo TV.
Mimi Dr. Harrison George Mwakyembe, waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, haiwezi kupita siku bila kuangalia Maelezo TV.
Mkutano wa 15 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umehitimishwa hivi karibuni na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Mkutano huo pamoja na mambo mengine ulijadili na kupitisha bajeti mbalimbali za wizara ikiwemo bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2019 na 20. Aidha, kulikuwa na miswada ya sheria ya serikali ukiwemo muswada ya sheria ya fedha ya mwaka 2019, The Finance Bill 2019, muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2019, The Written Laws Miscellaneous Amendment number 3 Bill 2019. Katika kipindi hiki maalum, Maelezo TV imezungumza na baadhi ya wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo kutoka mikoa ya Shinyanga na Dodoma ambao wameelezea faraja kubwa aliyopata kufuatia bajeti ya mwaka 2019 na 20 kuweka mazingira wezeshi na rafiki ya ufanyaji biashara nchini.
Nimekuwa nikifuatilia bajeti kwa ujumla wake, lakini maeneo ambayo yamekwenda kututia matumaini hasa kwenye swala la tozo kibiashara limeonekana kutufariji na kutufanya kuwa na furaha katika shughuli zetu za kibiashara, kwa maana ya kupanua wigo wa ufanyaji kazi na kuondoa gharama ambazo hazikuwa rafiki katika mazingira ya biashara. Kwa hiyo katika taifa letu tulikuwa na changamoto hizo katika shughuli zetu za kibiashara. Kwa hiyo serikali kutuondolea tozo kama vile basi imeturahisishia, hata sisi tumepata faraja kubwa kuona kwamba tunaweza kufanya biashara zaidi katika mazingira rafiki ambayo tutaweza kusonga mbele zaidi. Kutoa hizo tozo katika nyanja hizo za TFDA zinakwenda kuturahisishia zaidi kuweza kufanikiwa kufungua, kuanzisha viwanda katika na kuendesha katika gharama ambazo ni za kawaida na hivyo vilikuwa ni vikwazo kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa kuondoka kwa vikwazo vile vinaenda kutupa fursa zaidi katika kuendeleza shughuli zetu za kibiashara kwa urahisi zaidi katika hayo maeneo ya kwa mfano TFDA na mengineyo mengi.
Mimi naitwa Julius Richard Rugobi, ni mkazi mfanyabiashara naitokea wilaya ya Kahama. Kwenye bajeti hii ya mwaka huu wa 2019 2020 kuna mambo ya msingi ambayo yamenigusa na hususan hili eneo la tozo za biashara. Nitaliongelea eneo hili kwa sababu linagusa moja kwa moja maisha yangu binafsi au ajira yangu ambayo ndiyo sehemu ya maisha yangu. Kwa kweli sisi wananchi wa Kahama na hususan wafanyabiashara wa Kahama, hili tumelipokea kwa shangwe kubwa sana na kwa namna ambavyo serikali imekwenda moja kwa moja kugusa kero ambazo zimekuwepo hapo kipindi cha nyuma. Lakini ninashukuru kwamba kuna baadhi ya kero ndogo ndogo ambazo tunaziona na hasa zinazotokana na tozo ambazo serikali imeziona safari hii na imeendelea kuboresha. Japo pia tuipongeze kwa upande mmoja serikali kwamba kwa mwaka wa tatu mfululizo sasa kuna maeneo ambayo haijaongeza kodi na hususan maeneo ambayo yanagusa vinywaji kama eneo la bia, uzalishaji wa sigara na maeneo mengine. Maeneo haya yanachangia kwa kiasi kubwa sana katika uchumi wa taifa letu, na eneo la biashara linatoa mchango mkubwa sana katika uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo serikali kwa makusudi kwa kuziondoa tozo, maana yake imetupatia sisi nguvu wafanyabiashara ya kuweza kufanya shughuli zetu na kuzalisha kwa ubora zaidi, kwa sababu mfanyabiashara anakumbana na gharama mbalimbali zikiwa ni gharama za usafirishaji. Wapo ambao wanaingiza mizigo yao ikianzia bandarini mpaka kuifikisha maeneo wanakokwenda, maana yake inatumia gharama kubwa. Lakini kama kulikuwa kunaendelea kuwa na tozo ambazo ni kubwa, maana yake ingewaathiri hata wafanyabiashara kuweza kupata faida ambao wanaitarajia. Lakini kwa kuondoa tozo hizo, maana yake wametusababisha na sisi tupate mazingira mazuri zaidi ambayo yatasababisha shughuli zetu ziweze kwenda juu zaidi na kuchangia kwenye pato la taifa tukiwa kama walipa kodi wa nchi hii.
Niseme niongelee swala la uanzishwaji wa biashara kwamba mfanyabiashara kabla hajaanza biashara kulikuwa na taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe. Nichukulie kwa TRA. Kiukweli haikuwa inapendeza sana kwa sababu wewe una mtaji wako, labda umepata milioni 1 au una 500,000, unaweka biashara yako. TRA inakuja inaangalia tu kwa muonekano, inakukadiria, haijajua biashara yako unaiendesha vipi, una Pata faida vipi na hicho kiasi labda umekopa benki au umekopa sehemu yoyote ili uanzishe biashara. Hivyo wao walikuwa wanakuja moja kwa moja wanakukadiria kwamba tunakukadiria wewe ufanye biashara yako hivi. Kwa hiyo tozo za namna hiyo za kukadiria kwa jicho hivi, unaingia kwenye biashara ya mtu, kwenye duka la mtu, unakadiria tu simple like that, alafu unaambia wewe utalipa hivi. Ni sehemu ambayo ilikuwa ni kero kwa sehemu kubwa kwa Watanzania wengi, hata waliokuwa na nia ya kuanzisha biashara walishindwa, hata wale ambao walijaliwa kuanzisha biashara ilisizi. Kwa hiyo hawakuweza kuendelea kwa sababu ya nini? Ya ukadiriaji ambao ulikuwa ni wa kiholela, ambao ulikuwa yani hauna mantiki kuja kuiangalia kwamba unaikadiria biashara yangu, mtaji wangu huujui, ila tu kwa kuona kwa jicho. Nichukulie kwamba baada ya serikali kuliona hilo na kuondoa tozo hizo ambazo kimsingi zilikuwa hazimsaidii Mtanzania, lakini hata serikali yenyewe ilikuwa inakosa kodi, kwa sababu Mtanzania ana uwezo wa kufanya biashara, lakini hafanyi biashara, yupo tu mtaani, au kila anachoanzisha kidogo hawezi kutoa kodi kwa sababu anakwepa TRA. Lakini kwa serikali kwa kuondoa hizo tozo na kuweza kuondoa kuweka ile grace period kwamba sasa unaweza ukaanza biashara yako kwa miezi 6, unajitathmini, unaona unaendeleaje, na wao wanakuja wataiona inakuwa kwamba ulianza vipi, unafanyaje, wanaona kiasi cha mtaji wako, kiasi cha jinsi wanavyoweza kukukadiria, ile itakuwa ina mantiki sasa. Kwa hiyo watakao kuwa pale wananufaika, ananufaika mfanyabiashara mwenyewe, inanufaika serikali. Kwa hiyo kwa namna hiyo serikali iliondoa tozo mbalimbali imemsaidia Mtanzania. Kwa hiyo Watanzania walio wengi sasa hivi wana shauku, wana tashwishi ya kukopa sasa hela sehemu yoyote waweze kufanya biashara, kwa sababu wameiona serikali sasa ni mama, ni serikali inayejali Watanzania, kwamba kwa kuondoa hizo tozo kwamba sasa Mtanzania atanufaika moja kwa moja na serikali itanufaika na wote tutanufaika kwa pamoja, ambapo sasa miundombinu na nini kila kitu hela tutakuwa nayo. Mtu sasa hivi anatoa kwa moyo. Fikiria kama sasa hivi swala la wamachinga alilofanya Mheshimiwa Rais baada ya kusema kwamba machinga atatoa 20,000. Sasa watu hawahimizwi kwenda kulipa shilingi 20,000 kwa sababu anajua umuhimu wake, anakuwa free kufanya biashara yake, anakuwa free kufanya chochote anachoona kumuingizia nini pato. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo tunaliona katika serikali hii ya awamu ya 5 linanufaisha wananchi.